Here we go. Mambo vipi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Taste of Luxury, karibu tena katika programu yetu mwendelezo wa series ya Taste of Luxury. Naam, kama ilivyoada, leo still bado tuko jijini Dar es Salaam na niko na ndugu yangu hapa Watson Balo. Mambo vipi?
Safi brother, za kwako?
Safi tu, mambo anasemaje?
Na tunashukuru Mungu,
Habari ya joto kali?
joto ni kali, umeme unakatika.
Yeah, of course ni tushaambiwa kuna mgao, kwa lazima tufuate oda za serikali na sio mbaya, kwa sababu cha msingi tu ni kuzingatia zile taratibu.
Yes, ni kweli kabisa.
Utakumbuka hiki ni kipindi cha sikukuu, msimu wa sikukuu mnaita, si ndio?
Ndio.
Na nashangaa mpaka sasa hivi bado huko hapa mjini, lakini au tarehe bado, lakini zile lazima ukahesabike.
Tarehe bado. Lazima nikahesabiwe bwana.
Yeah. Oh, so timu ya Taste of Luxury leo hii tumetembelea shule ya LEYARA Schools ambapo tumekwenda kujionea utofauti, yani mapinduzi au mageuzi makubwa kwenye swala za shule za nursery na kindergarten, eh?
Yes.
Yeah, hivi
Yaani daycare na nursery.
okay. Daycare na nursery.
Yes.
Yeah, okay. Na daycare inasimama badala ya
Hii ni kwa ajili ya malezi ya watoto wale wadogo kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 2.
malezi ya watoto wadogo, kwa hiyo kwa miaka 2.
Yes.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao wana tatizo sana la wafanyakazi nyumbani na nini, na ukitaka sehemu salama kwa ajili ya watoto wako, mtoto wako, basi unaweza kumpitisha LEYARA Schools, ndio, na wakapata huduma hiyo bora kabisa, na kulingana na mazingira tuliyoyaona, isee, sio mchezo.
Ndio. Ndio.
Na baada ya daycare baki tuna nursery school, ambaye nursery school wanalenga watoto wenye umri wa miaka mingapi?
Tuna nursery school 3 mpaka 5.
3 mpaka 5. Okay, ambao maki hao ni wanafunzi tayari ambao wanaanza sasa yani unajua wanasema kwamba mtoto anapoanza kupata akili ni vyema akawa sehemu sahihi, yani kuliko kuwa mtaani na kujifunza vitu ambavyo sio sahihi, basi ni bora akakutana na mazingira ya shule ambayo yakamjenga kielimu zaidi kulingana na hali za maisha ambayo tunapoelekea.
Ya, hao ni wanafunzi. Yes.
Okay, labda katika pita pita zako tumepita wote pale, tumejaribu kushuhudia, tumeangalia vitu vingi, tumeongea na Mwalimu Leila, ameweza kutupa vitu kadha wa kadha. Labda Balo, wewe umejifunza kipi hapo?
Hii shule naona ipo katika mazingira bora sana kumjenga mtoto wako, ya, kwa sababu inapatikana kwanza maeneo ya Mikocheni, Mikocheni A, ambapo nyuma hii Azam Ice Cream.
Mikocheni pale Azam Ice Cream. Yeah, okay, sawa sawa.
Ya, ni mtaa mmoja uliotulia, hakuna makelele kwa
Nadhani pale ndo hapa Azam Ice Cream pembeni yake kuna ubalozi wa Oman nadhani.
yes,
Kwa hiyo ile njia katikati inaenda kule chini ndo inapoelekea hiyo shule.
inapoelekea na shule ipo kwenye mtaa mmoja uliotulia sana, mazingira safi ambayo mtoto anaweza akajifunza kwa uelewa na kwa urahisi zaidi.
Yes. Sana. Okay.
Yeah. Na licha ya hivyo, na huu mwalimu Leila alitusisitiza kwamba msipende kumpeleka mwanao katika shule ambayo upate walimu wanaopenda watoto.
Yes.
Yes. Kwa hiyo tufundisha bwana, cha kwanza mwalimu inabidi apende watoto na yeye anapenda sana watoto.
Okay. Kwa kigezo cha kwanza hata walimu wenzake kwamba anasema anavyofanya chaguzi anaangalia kweli huyu mtu je, ana mapenzi na watoto ama ni mwalimu ni bali atafuta riziki.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo inaanza upendo kwanza kwa watoto afu riziki baadaye.
Yes.
Ndio inavyoenda.
Kwa sababu ukiangalia hapa wao wameanza daycare mwaka mmoja mpaka 2, inamaanisha huyo mwaka mmoja hata kuongea aongei.
Aongei.
Sasa akiwa chini ya mtu ambaye hawezi hapendi watoto, hii ni changamoto.
Okay.
So LEYARA Schools naona ni mahali sahihi pa kwenda kumwanzishia safari ya shule mwanao.
Okay.
Yeah.
Labda tukigusa kwenye swala la mitaala, nimeona pale mitaala yao kidogo, wao ni English medium, lakini vile wanagusa
Yes. Na wapo kwenye mtaala wa Nectar na Cambridge.
na Cambridge. Kwa hiyo wamejaribu kuchanganya.
Yes.
Kwa hiyo kumbuka hapo mtoto anapata testi zote.
Yes.
Yes, kwa hiyo na labda kwa ufupi unapozungumzia mtaala wa Cambridge, labda mtu ambaye ni layman.
Mtaala wa Cambridge ni mtaala wa nje ambao unapatikana UK.
UK, okay.
Yes, sasa kwa hiyo mwanao atapata uwezo au nafasi ya kujifunza mitaala ya international.
Okay. Kwa kimataifa zaidi hapo.
Yes, kimataifa zaidi atajua wanacholearn watu wa Uingereza na yeye atapata hiyo nafasi.
Okay.
Yes.
So twende kwenye mazingira wise. Tumefika. Nimeona madarasa, nimeona zile carpet zilivyokuwa zinang'aa, nimeona madarasa vile viti na meza zilivyokaa vikimpangilio kwamba vinavyomvutia mtoto, rangi za viti na meza, tumeona mazingira ya washroom za watoto.
Yes.
Unajua nilitegemea shule unakuta labda choo mnaita, I mean, choo mnaita matundu, kumbe kule ni tofauti kabisa. Kuna vyoo kwa ajili ya watoto, yani special kwa ajili ya watoto.
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba mazingira yamekuwa ni rafiki zaidi kwa mtoto, yani kuliko watu labda unavyofikiria. Labda mazingira wise wewe ulionaje?
Cha kwanza nilichokipenda pale, wana sehemu muhimu. Baada ya mafunzo ya darasani, wana sehemu ya kwenda kujifunza through television.
Television, okay.
Maana wanajifunza kwa vitendo. Na kwenye ile TV Mwalimu Leila akatuambia kwamba wanajifunza namna ya usafi, namna ya kupiga
Kujisafisha wenyewe, kupiga mswaki, kuoga,
yes, kuoga na vitu wa kadha wa kadha kama kuwa na heshima, kuwa na adabu. Yes. Then akatuonyesha kwamba kuna chumba cha kujisomea, yani library, ambapo kunakuwa kuna vitabu vile vya watoto. Yes, nilifurahi sana kwa sababu ni kitu cha msingi zaidi mtoto akiwa shule aweze kusoma kwanza. Yaani mtoto akiweza kusoma, hilo ni jambo la msingi mno. Kitu kingine pia nilichokiona, wana madarasa mazuri na wao kwa darasa moja maximum ni wanafunzi 12.
Okay. 12. Kwa hiyo hawataki ile overloaded, wanahitaji watu wachache, watoto wachache ambao wanaweza kuwa manage.
Yes, hawataki. Yes, na mwalimu ili aweze kumanage watoto wao 12 inakuwa kwanza rahisi, kwa sababu anaweza kuintegrate na kila mwanafunzi mmoja mmoja mpaka aelewe.
Mmoja mmoja mpaka aelewe.
Yes.
Kwa hiyo darasa moja wanafunzi 12.
Yes.
Super kabisa.
Na kingine wana sehemu ya kupumzika, kwa sababu ukiangalia hii miaka ni watoto wadogo, kwa hiyo hawawezi kusema siku nzima wanasoma tu.
Kwa na activity ya maana yake.
Kwa kuna muda watapumzika, watakuwa vizuri, watapata energy.
Choka.
Yes, wana sehemu nzuri.
Ya kupumzika.
Then hawa bwana watoto pia wametengenezewa washrooms safi nzuri na rafiki kwa mazingira yao. Hii itasababishia hata kukosa magonjwa ya mlipuko, yeah, maambukizi, yes, kwa sababu ya usafi wa hilo eneo lilivyo.
Ya mlipuko, okay, au maambukizi yale.
Na ukiachana na yote, wana sehemu za kucheza ndani ya jengo na nje ya jengo.
Na nje ya jengo.
Yes, kwa hiyo mpaka hapa nadhani utakuwa unanielewa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu, kwa sababu mazingira yaliyotengenezwa hapa na LEYARA Schools ni mazingira bora kwa ajili ya makuzi ya mtoto wako.
Yes.
Yeah, hii ni kwa ajili ya kesho na kesho kutwa wako, kwa sababu mtaa ni mzuri, sio?
Kwanza nimependa hiyo hatua ya michezo ndani na nje, in case kuna mtoto ambaye ni mtundu anakuwa protected ndani, kwa sababu michezo ya kucheza ndani ipo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa yule ambaye kidogo anauelewa, anajielewa, anaweza akacheza nje ili kuepuka ile mtoto kuumia na nini.
Yes.
Lakini 9 10 bwana, hawa watoto bwana wanapata chakula eneo la shuleni. Kwa sababu last week Watson nilisikia kuna clip mama mmoja akilalamika kwamba anampeleka mtoto wake daycare, lakini hiyo daycare anampeleka anampa anamnunulia na vitafunwa au miogo au maandazi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo akawa analalamika, jamani, walimu wa daycare acheni kula vitafunwa vya watoto wetu jamani, unamnunulia mtoto juisi hiyo kutegemea apate chochote.
Sasa
Lakini sasa kwa LEYARA naona pale kuna utaratibu tofauti kabisa
hii changamoto kwa LEYARA wameweza kuizuia bwana, kwa sababu wao pia wanatoa hiyo huduma ya chakula.
ya chakula.
Kwa hiyo mtoto wako wala usijali wala kwamba watoto walimu watakula chakula chake, hapana, ila wao watamlisha vizuri, atashiba na atakuwa katika mazingira mazuri.
Hapana. Yes, kwa hiyo kumbuka mtoto wako atakuja akiwa yuko kwenye uniform za shule, lakini atapata stationery na atapata chakula na huduma ya malazi pale atakapokuwa amechoka, labda na sehemu ya kupumzika watoto.
Yes, sasa katika kuna kitu kimoja niongezee ambacho mimi nilionea donki wanafunzi wa LEYARA Schools bwana.
Yes. Yeah.
Wana swimming classes every Friday.
Wow.
Yes, every Friday bwana wanaenda kujifunza kuogelea, wana mwalimu wao wa swimming special
Special. Na unaambiwa sio kuoga tu, wanaenda kujifunza, yani ni training, darasa maalum kwa ajili ya kuogelea.
kujifunza kuogelea. Sasa I say nitamani mimi nirudi kuwa mtoto nipate hii nafasi.
Kwa sababu sasa hivi tukikutupa mtoni blaza, umeenda.
Sasa hivi mimi ni kama jiwe, ukinitupa kwenye maji nazama. Kwa hiyo all in all, hii ni fursa nzuri kwa wazazi kuanzia mwezi wa kwanza, wenye watoto wachanga, watoto ambao wanataka kuanza shule, tunawakaribisha sana watembelee shule.
Yes, niwakumbushe tu wazazi wenye watoto jamani, Disemba ndo kama hivi msimu wa sikukuu, na tunavyoangalia tunapoelekea sasa, hii ni wiki ya mshahara eh?
Yes.
Na kumbuka huu mshahara huu ndio utakaodumu ndani ya miezi mingapi? Mitatu, miwili?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Kwa sababu kuna mmoja hapo ni miezi miwili.
Miezi miwili. Kwa hiyo hapa tunajaribu kukukumbusha tu kama unaweza kufanya maamuzi sahihi kabla hujaenda holiday, ni wakati ni huu wa kwenda kulipa ada labda LEYARA School, umlipie mwanao, fanya booking mapema, nafasi ni chache. Kumbuka wanakuambia kabisa darasa moja wanafunzi 12. So ukifanya booking mapema it means ndio unapata wasaa mapema na unakuwa uko huru katika mambo yako. Nikirudi kwenye msimu wa sikukuu namaanisha kwamba jamani, tulipe ada mapema, tuepuke ile swala la kusema kwamba mwalimu mwanafunzi aje na risiti, itakuwa inakera kwa namna moja au nyingine. So LEYARA imeanza muda, lakini navyoambiwa kwa sasa wamepunguza ada.
Okay.
Ehe, kuna mrejeo wa ada na nadhani hapo labda watu wanaweza kutupitisha kwamba labda kwa mtoto wa daycare hapo mtoto anaweza kuwa na analipa shilingi ngapi na taratibu za malipo zikoje?
Okay. Sasa kwa daycare ada ya mtoto inalipwa kwa mwaka 2,850,000.
Kwa mwaka, miezi 12.
Yes, lakini installment unalipa kwa installment tatu tofauti, ambayo ya kwanza utailipa kuanzia mwezi wa 12 ambao ndo mwaka huu, utalipia 1,230,000. Hiyo ni first installment ambayo ita require admission fee, ita require tuition fee, stationery, food fee na swimming classes. Second installment itakuwa 810,000 ambayo ita require tuition fee ambayo ni 565,000, ita require food fee 120,000 na ita require swimming classes ambayo ni 125,000. Yes. Na hiyo third installment ambayo itakuwa tarehe 28 mwezi wa 6 2024 utalipia 565,000 kwa tuition fee, stationery 120,000 tena na swimming utalipia 125,000. Hii pia ni 810,000 installment ya mwisho kabisa. Sasa tukienda kwenye nursery au kindergarten wanaposema wenyewe twakishua.
Ni kindergarten au kindergarten?
Kindergarten.
Kindergarten, okay, sawa.
Okay, sasa hawa wanalipa 2,950,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Yes.
Reasonable.
Lakini the same way wana installment tatu za malipo ambapo wanalipa installment ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 12 2023 utalipia 1,460,000 ambapo admission fee itakuwa 150,000, tuition fee itakuwa 500,000, stationery itakuwa 250,000, uniform itakuwa 300,000. Hawa watu wa nursery wanavaa uniform tofauti na daycare. Food fee itakuwa 160,000 na swimming classes itakuwa 100,000. Tukienda kwenye second installment ambayo utalipia mwezi wa tatu tarehe 29 2024 utalipia 500,000 kwa tuition fee, food fee utalipia 120,000, swimming classes utalipia 125,000 ambao jumla itakuwa 745,000. Yes. Na kwa upande wa third installment ambayo itakuwa tarehe 28 mwezi wa sita utalipia 500,000 ya tuition fee, utalipia 120,000 kwa food fee na swimming classes 125,000. Jumla inakuwa 745,000. Yes. Kwa hiyo umeshaona hizo ndio namna wanavyolipa. Ni affordable na reasonable price kwa watoto hawa ili waweze kuwa katika misingi iliyo bora.
Okay. Na kwa kuongezea hapo guys, kuna huduma pia ya usafiri wa school bus. Lakini hiyo inaendana kulingana na distance ya mtoto anatokea wapi. So hayo ipo katika mazungumzo kati yako wewe Na shule.
na shule.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuchangamkia hiyo fursa wa kuweza kufika LEYARA School na vile vile mi nafikiri kwa namna moja ama nyingine ni sehemu rafiki sana pale kufika ni rahisi, lakini kwa haraka haraka, in case kama unawahitaji unaweza kuwapigia simu kama unataka more details kwa nambari 0746 20 20 85. Narudia tena, unaweza kuwapigia kwa namba 0746 20 20 85. Hapo utaongea moja kwa moja na Mwalimu Ray ambaye atakupa details nzuri. Kiukweli huduma zao ni nzuri sana, mapokezi yao ni mazuri sana, na waheshimiwa viongozi, najua watu wa mama ambao mko busy na biashara na nini, sehemu sahihi kwa ajili ya watoto wenu kwenda kusoma na kutunzwa vizuri ni LEYARA Schools Nursery and Day Care. So kwa leo timu ya Taste of Luxury tumetembelea hapo, tumeweza kuletea hapo, nadhani ni fursa kwa upande wenu. Na kama unaweza kuwa una maoni yoyote, please usisite ku comment, kushare na kulike, na vile vile usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya more information. Lakini unaweza kutuingia pia inbox yetu ukatutumia ujumbe in case kama una Comment yote au maoni yoyote ukaweza kutuambia, mimi na ndugu yangu hapa Watson. Watson, una la ziada kusema?
Mimi sina la ziada. Nashukuru kwa hii nafasi, nimewapa fursa Watanzania wenzangu. Karibuni, waleteni watoto LEYARA Schools Nursery and Day Care waweze kupata misingi bora ya maisha yao.
Yes, there you are. Even pia kama utakuwa umependa programu yetu na unahitaji huduma kama hii, please unaweza kutucheki hapo. Kuna namba nitaziachia chini hapo, uweze kutucheki in case kama unahitaji huduma yetu na kuweza kupush program yako na nini, tuko tayari kwa ajili yako, na ni kwa bei hapo ni very reasonable ili kuweza kufanikisha. Tunapenda a luxury life, so na tuko mbioni kuletea kwako. Asante, until next time, it's me Bill, nilikuwa na mwenzangu Watson Balo.
Ciao, see you next time.
Ciao.
Je, unahitaji kukuza biashara yako kwa ushawishi mkubwa na kijanja zaidi kupitia mabango bora na ya kisasa? Isaac Media Dodoma tunakwambia relax. Kazi ya kukutangazia biashara yako kupitia mabango ya kisasa tuachie sisi. Sisi ni wataalamu na wajuzi waliobobea katika utengenezaji wa mabango ya kisasa kabisa kama vile mabango aina ya 3D, 2D, logo za kijanja zaidi, mabango ya kawaida yanayoweza kukaa katika biashara yako na kuvuta wateja kwa ulaini kabisa. Pia tunatoa huduma ya kukutafutia mfanyakazi na kukupa ujuzi bora wa kutangaza biashara yako kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile kufanya matangazo ya kulipia mtandaoni, yani sponsored, kwa akaunti yako ya Instagram. Tupigie sasa, tupo tayari kukufanyia kazi yako na kukuhudumia kwa viwango vikubwa ili upate matokeo sahihi. Piga simu kwa namba ya 0762173014 ama cheki nasi kwa akaunti yetu ya Instagram @isaac_mabango_Dodoma. Sisi tupo barabara ya 10 Dodoma mjini, na popote pale huduma zetu zitakufikia kwa uharaka mkubwa. Karibu tukuhudumie.